Mwajuma. Tando. Tando. Hebu amka bwana, uendelee safari iliyokutuma. Ah. Wewe pia nawe utakuwa na maono wewe. Au umenisikia?
Hapana. Shikamoo babu.
Marhaba, vipi hali?
Salama.
Vipi ulivyoamka?
Safi.
Maumivu vipi?
Naendelea vizuri ila bado tu mguu kidogo ila sio sana.
Ni dawa nilokupa jana ujipakae, umejipaka?
Nimejua.
Basi utapata nafuu.
Babu, unaenda wapi?
Ah, mimi naelekea alikuwa hapo kwa Juma hapo. Kuna maagizo yetu hapo.
Vipi?
Ah, shangazi huyo.
Niambie mwanangu.
Shangazi kijana.
Wewe hebu nisalimie.
Shangazi bwana, haya shikamoo yako.
Baba, mambo. Safi. Hivyo. Nzuri. Upo.
Nipo.
Baba, shikamoo.
Marhaba, vipi hali mama?
Salama, mmeamkaje?
Salama. Hivi umeshafika hapa tokeaje kipindi hapa nyumbani?
Bado.
Tatizo moja, mnakaa sana makwenu. Yaani kina baba wameashika kweli kweli yani ah. Lakini nashukuru kwa sababu upo salama. Kipindi yuko hapa muda tu. Sasa tatizo kwamba hujafika hapa nyumbani.
Baba, umeshinda kumleta nyumbani.
Kwa hiyo mimi ndio mwenye makosa.
Una makosa.
Basi labda mimi ndio mwenye makosa. Naomba nisamehe mama.
Haina shida.
Kipindi. Basi ngoja niende kama nilivyokuambia safari yangu. Nilikuwa nakwenda kwa Juma Selemani mara moja hapo. Kuna safari yetu tumeagana, kuna mambo yetu fulani.
Haya babu, sitakukuta.
Tutakutana. Yeah.
Shangazi.
Ah. Najua kuna kitu nimekisahau. Nilikuwa na mazungumzo naye. Sasa tuyafanye sasa hivi mazungumzo au baadaye?
Hapana baba, tuyafanye sasa hivi.
Basi sawa. Wewe ukafanye shughuli yako. Gile mwanangu. Madhumuni makubwa ya kukuita hapa tukae kikao mimi na wewe ni kutokana na hiki kijiji. Kama unavyojua kwamba sisi hatupendi katika kijiji. Kuna watu wana mambo yao wanayofanya. Sasa sisi huwa hatuyataki ile mambo yao, na kutokana na tabia zao zilivyokuwa mbaya, wanataka kama hiki kijiji wakitawale kiwe cha kwao, kitu ambacho mimi siwezi kukubaliana nacho. Sasa basi, huyu binti unamuona hapa Kipini, tumemuita kwa kazi maalum. Watu wanaweza kukuuliza, ah, yule binti mbona alikuwa yuko kwa kasisi, sasa hivi mbona yuko kwenu kule, kuna tatizo gani? Ukashindwa jibu la kumwambia mtu. Sasa basi, kama utakutana na mtu yoyote atakwambia, mwambie ah, maswala bwana ajua baba, mimi siyajui. Lakini yule ni upande wa ndugu zetu, sio kwamba kakaa pale bure tu. Basi unashika njia unaondoka.
Sawa baba, nimekuelewa. Sitamwambia mtu yoyote kwa sababu najua nikimwambia mtu yoyote ni hatari kwa afya yetu.
Sawa sawa, hivyo ndivyo ninavyotaka mimi, na hilo ndio lokutia mimi nikwambie.
Sawa baba, sasa ile hapo unakunywa chai.
Haya, unajua kumekucha sasa hivi, tengeneza chai kwanza.
Usibi Mwashamu, si mamake mkubwa na mke wangu. Ah, ina maana naye kumbe ni mchawi. Mke wangu,
Niambie mume wangu.
usiku wa jana kuna kitu kilinishangaza sana,
Kitu gani hicho?
na nilijaribu sana kukuamsha lakini bado ulikuwa umelala.
Kwa nimechoka mume wangu.
Nilipotoka nje usiku ule nikakutana na mamako mkubwa, namaanisha Bi Mwashamu. Alikuwa anatuangia,
Mama mkubwa akiwa na wanga?
na hakuwa peke yake, alikuwa na mjukuu wake. Mamako mkubwa ni mchawi.
Hapana, mama mkubwa haiwezekani mume wangu. Mama mkubwa kanilea mimi. Wewe mwenyewe umenikuta kwenye mikono yake. Leo hii akaniwangie mimi? Ah, mume wangu utakuwa ulikuwa unaota bwana.
Mimi tena nilikuwa naota.
Ah, utakuwa ulikuwa unaota mume wangu.
Nimemshuhudia mamako mkubwa kwa macho yangu haya mawili akiwa na wanga hapa kwetu.
Mama mkubwa Mwashamu. Basi mume wangu, mimi ninachoomba kwako, naomba ruhusa nimfuate huko huko.
Mimi sijasema umfuate. Hapo utakuwa unakosea. Nachojua mimi, mchawi ukimweleza ukweli atatuua, na utakuwa unampa njia ya kujitambua na kutumaliza zaidi.
Sawa mume wangu, mimi nimekuelewa, lakini kwa hili hapana, naomba nimfuate huko huko, naomba.
Mke wangu, hii kweli hatari.
Ngongola yoyone, ngongola yoyone, ngongola yoyone mwakipanga, ngongola yoyone, ngongola yoyone mwakipanga, ngongola yoyone, ngongola yoyone muyemye, ngongola yoyone muyemye, ngongola yoyone, ngongola yoyone muyemye, ngongola yoyone, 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 ngongola yoyone.
Nyimbo gani babu unaimba hizo? Mbona sijawahi hata zisikia.
Nakumbuka mbali sana mjukuu wangu, ukiwa huu. Unajua mimi nawapenda sana watu, nawapenda sana ndugu zangu, lakini watu hawanipendi mama. Ndio maana ninavyokumbuka lazima nakuwa na kanyimbo haka kananifariji.
Babu, siku zote ukiona mtu anakuchukia, basi ujue ana sababu. Na hawezi kukuchukia hivyo hivyo. Alafu isitoshe leo wakati nimeenda kuchota maji kule bombani, nilikuwa na wanakijiji. Wanakijiji wanasema kwamba kuna msukule anakatisha katisha mtaani anasumbua watu. Na inavyosemekana yule msukule ni wa huku kwako babu.
We, mimi na mnada msukule hapa, nakwambia mimi na mnada msukule. Jamani, we kila kitu kukibeba unakileta nyumbani, kila unachosikia unakileta hapa,
Babu, ni maneno tu ya watu, sio mimi babu.
taleta mpaka takataka. Toka fanya shughuli yako, msukule mimi wa kazi gani? Mnakuja kimya kimya jamani,
Heshima yako mkuu.
nimepokea.
Leo usiku tulipokwenda kuanga kwa mama Kibwana, mkwe wangu baba Kibwana ametuona. Utanisaidiaje hili mkuu?
Mama yangu amekuonaje kwenye hali ya kawaida jamani?
Mkuu, kama kawaida yangu, nilipofika njia ya panda kwanza nikaanza kupulizia kile kibuyu. Nilipotoka pale kwenda nyumbani nikaanza kuchukua mavi ya fungo nikapakaza kwenye dirisha lote. Lakini najiandaa kuingia ndani, ghafla tu mkwe wangu baba Kibwana kaniona.
Jamani, ulipaka mavi makavu mabichi
Mabichi.
mabichi.
Na hapa sielewi kabisa.
Unajua yule ana kitu kiko mgongoni kwake, ana nembo ya uchawi iko kwenye mgongo wake. Ile sasa tafanya juu chini ilikuwa kuitoa ile.
Sasa mkuu, unataka kuniambia naye baba Kibwana anataka kuwa mchawi kama sisi?
Hapana, yule Ana chale, alichanja chale wakati bado mdogo. Hasa anakuwa na chale zake. Ndio maana kila mtu mbaya akija anamuona kwa sababu ya kachale kale. Sasa kazi iliyobaki ukafuta kale, kitabaki kidogodogo tu sasa, kama kandege kale. Wanasemaga ndege gani yule? Yule ndege gani kale? Suya suya.
Sawa mkuu, itabidi hili tusilifumbie macho. Tukazane mpaka tujue wale wanaishia wapi.
Tunafuta chale zile, tukifuata ship yule kitabaki tukinzuia.
Dada. Mbona hai hivyo vipi?
Niambie mama. Hivi mama mkubwa Mwashamu mimi ni wa kuniwangia?
Dada, wewe nani kakwambia hizo taarifa?
Kaja nyumbani kwangu kuja kuniwangia. Labda nikwambie kitu kimoja. Namfuata huko huko aliko.
Dada. Wewe dada. Dadangu kwa mambo. Sasa sijui ana jambo gani tena huko leo.
Wewe Mwajuma. Ndugu zangu wa Tanzania, mashabiki wetu na nje ya nchi, nadhani kuna kitu kilitokea cha msiba wa ndugu yetu Baba Kibwana au Papa Weba. Mzee alifariki siku ya Jumanne tarehe 5 na tumemzika tarehe 8 mwezi wa 8 siku ya Ijumaa. Na alikuwa watu wengi walisema labda ni maigizo. Hapana, yalikuwa sio maigizo, ulikuwa ni msiba kweli kabisa. Ndugu yetu ametutoka duniani hapa. Kwa hiyo mashabiki wetu wa Tanzania na nje ya nchi, tunaomba mtusamehe sana, kwa sababu hatukurusha episodi yoyote kutoka Ijumaa ya tarehe 8 mpaka leo hii. Tunaomba radhi sana, mtusamehe kwa hili ambalo lilijitokeza. Nadhani hata nyinyi pia mtakuwa mashuhuda kwetu. Kwa hiyo Mungu atubariki sana ndugu zangu. Lakini tu niwatambulishe ndugu yetu anaitwa Bwana Ndunda, amechukua nafasi ya Baba Kibwana. Huyu ni ndugu yetu, ni mtu ambaye naye pia spidi ya kazi yetu anaifahamu, Na pia ni msanii mzuri tu na wala hana tatizo lolote. Kwa hiyo naendelea kusema kwamba mtusamee na pia mtupe baraka zenu, tupe baraka zenu na mtusamee. Nasema tena mtusamee, mtusamee sana, sababu ni muda mrefu hamjatuona, ni kutokana na tatizo hilo. Kwa hiyo nashukuru ndugu zangu, tutakapoirusha episodi ya 68 mtaiona na mwendelezo utakuwa unaendelea kama kawaida. Kampuni ya Kigobola inawapa pongezi pia kwa uvumilivu wenu mliokuwa nao, pamoja na wasanii, pamoja na nyinyi mashabiki wetu kuwa kimya na kuweza kutupongeza pia kwa msiba uliotukuta. Bwana Ndunda, ni mashabiki nimeongea nao na na hakika kwamba watatusamehe.
No.
Karibu sana kwa JK Kigobola na tamthilia yetu ya Msukule.
Nashukuru sana.
Shukrani sana. Tuko pamoja mashabiki.
Tutakuwa pamoja.